Mimi nayo Biblia ya Kiarabu hapa, nitakuonyesha baadhi ya majambo.
Sawa.
Nabii Isa au Yesu alipokuja hapa alitueleza kitu kimoja kikubwa sana. Alisema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe ni Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona haya maneno yalivyokaa? Na uzima wa milele ndiyo huu, yani Yesu anafundisha ule uzima, wakujue wewe, yani wakujue wewe ndiye Mungu wa pekee na kweli, yani wewe nani? Yesu akisema wakujue wewe, anamzungumzia nani? Bila shaka anamzungumzia ni Mwenyezi Mungu. Tena anasema Mungu wa pekee. Ukishasikia wa pekee, maana yake hakuna mwingine, ni yeye peke yake, peke yake.
Yuko peke yake.
Na Yesu Kristo uliyemtuma, maana yake na Yesu Kristo ni mtume. Kiarabu tunasema hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Isa Rasulullah. Hivyo hivyo Kiarabu, haya maneno ukitaka kuyasema kwa Kiarabu, maana yake unasema nashuhudilia ya kwamba hakuna mola apasaye kwa kuabudiwa kwa haki ila ni Allah, Mungu mmoja wa pekee, na Yesu au Isa ni mtume wake Mwenyezi Mungu. Yale yale maneno tunasema huku kwa Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Ndio maana tunasema Yesu na Mtume Muhammad walikuja na imani moja tu. Tatizo likaja kwenye uelewa, ndio tukaja kuvurugana hapo katika hali za namna hiyo.
Kwa hiyo mtu ambaye anamfuata Yesu yuko sawa na ambaye anamfuata Muhammad yuko sawa.
Anayemfuata Yesu, ikiwa atafuata yale mafundisho sahihi kabisa ya Yesu, atakuwa yuko sawa. Naamini sasa kwamba wakati huu ni wakati wa Mtume Muhammad, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alitumwa kwa watu maalum, sio kwa watu wote. Alitumwa kwa watu maalum, kwa nyumba ya Israeli ndio alipotumwa, sio kwa watu wote. Kwa hiyo hata ukimwamini Nabii Isa na ukafata mafundisho yake, lazima ufahamu kwamba alitumwa kwa watu maalum.
Okay.
Na baada ya kuwa ametumwa kwa watu maalum, muda wake pia umepita. Kwa mfano leo atokee mtu akwambie hivi, nipo katika ardhi ya Tanzania sasa hivi, tupo katika utawala wa Mama Samia Suluhu, alafu atokee mtu aseme kweli mimi naishi Tanzania, lakini rais wangu ni Benjamin Mkapa. Atakuwa anashangaza kidogo, kwa sababu kweli Benjamin alikuwa rais kwa wakati wake, lakini leo sio rais, rais ni mwingine. Kwa hiyo lazima iwe katika hali za namna hiyo.
Kiweke hapo kidogo.
Sahihi.
Sasa kama ni hivyo, kama Muhammad amekuwa wa mwisho, lakini Kristo Yesu alikuja akafanya kile kile ambacho pengine Musa alikianza na manabii wengine walianza.
Mm. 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 Sahihi. Mm. Sahihi.
Tafsiri yake au mtu huyu anaweza kuwa sawa akiamua adili na Musa tu au adili na Yesu tu au adili na Muhammad tu au adili na kina Adam tu, atakuwa sawa.
Mm. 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 Hawezi kuwa sawa kwa sababu wale manabii walitumwa kwa zama zao na nyakati zao. Baada ya wao kuondoka, lazima ifikie wakati pia wakiri kwamba kuna nyakati za mwingine. Mfano mdogo ambao nataka nimtoe. Unajua, mfano sisi Waislamu ndio watu ambao tunamkubali Mtume Isa au Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Wakristo hawakubali kama Muhammad ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndo shida inapokuja. Kwa hiyo ili uwe sahihi lazima ukiri na umkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba nakubali ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye amekuja kuyaendeleza yale ambayo walioacha manabii au waliofanya manabii waliotangulia. Umkiri na umkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shida iko pale ambako Uislamu unasema Yesu ni wa kwao, ni Muislamu na hakuwa Mkristo kama ambavyo watu wanatambua hivyo.
Mm. Mm. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Shida iko hapo, yaani kwamba Uislamu unamtambua Yesu ni Muislamu na sio ni Mkristo.
Mm. Ni kweli. Ndio, ni kweli. Nabii Isa alikuwa katika ibada zake, yaani katika kufundisha kwake alikuwa anafundisha katika masinagogi. Masinagogi ni misikiti. Sasa ukiangalia tu katika hali ya kawaida utabaini ya kwamba hakuna Mkristo ambaye anakwenda kufundisha msikitini. Hilo la kwanza. Yaani kakaa msikitini anafundisha. Tena desturi yake, yani kawaida yake kufanya hivyo. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Nabii Isa alikuwa anasali kwa kusujudu kama tunavyo Sisi Waislamu, anaanguka kifudifudi anasujudu. Ilikuwa anafanya hivyo Nabii Isa.
Ni Yesu huyo huyo au
Yesu huyo huyo. Lakini kadhalika Yesu huyo huyo alikuwa anatawadha, anachukua udhu kama tunavyofanya sisi Waislamu, huyo huyo Nabii Isa. Lakini ndo Isa huyo huyo alikataza katika nyumba ya ibada kusiwe na viti wala meza. Ndo yeye huyo huyo ambapo ukiangalia mafundisho yake ukaja kuyaangalia na yale ya Mtume Muhammad yanakwenda sambamba.
Kuna mtu hapa atauliza, nataka nione hayo maandiko ya Yesu alikuwa anatawadha, anasujudu, alikataza viti visiwepo katika
Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa. Misikiti na makanisani. Sahihi kabisa.
andiko hilo analipata wapi?
Anapata maandiko hayo katika kitabu kitukufu cha Bible ambapo ngoja nimfanyie utaratibu hapa ili niweze kuyaeleza vizuri kwa ufasaha wa hali ya aina yake ili mambo yaweze kwenda kwa uzuri zaidi.
Sawa, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na kufahamu, kuongeza ufahamu juu ya vitu ambavyo sisi hatuvijui. Tumefika hapa kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya Meshack. Kuna vitu fulani hivi alivyoongea, kwa sababu kipindi ni chetu wote, tunatazamwa na watu wa imani zote, kwa ndio maana tumefika hapa tuweze kupata ufafanuzi mwingine zaidi. Unamuita Yesu nabii, lakini Wakristo wanamuita Yesu ni Mungu, ni Mungu huyo huyo mkuu.
Ndio.
Yaani inakuwaje? Na ukimsikiliza hivi wanatoa ufafanuzi wakisema kwamba Yesu ni Mungu ambaye alikuja duniani. Sijui, nafikiri nitaipatia, lakini kama nisipoipatia jue tu najaribu kuelezea. Mimi sijui sana maandiko ya Kikristo wala Qurani mimi sijui vizuri.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba ukimsikiza hata ufafanuzi wa Meshack na watu wengine ambao ni Wakristo wengi wanasema Yesu ni Mungu, yani ni Mungu ambaye huyo huyo Mungu mkuu alikuja duniani akivaa umbile au mfano wa mwanadamu ili iwe rahisi kwa watu kumwelewa juu ya yeye.
Ndio.
Kwa ni Mungu huyo huyo alikuja, yani ndio yeye Mungu huyo.
Hapana. Kitaalamu Mwenyezi Mungu yani hawezi kuwa na sura ya mwanadamu. Qur'ani inasema qul huwallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mkusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hana sifa ya kufanana na kiumbe cha aina yoyote. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, Qur'ani inatuambia kwamba Yesu alizaliwa, na kwa kuwa Yesu amezaliwa, maana yake amerithi mwili kutoka kwa aliye mzaa, na kwa kuwa amerithi mwili kutoka kwa aliye mzaa hawezi kuwa Mungu, kwa sababu ili akiwa Mungu maana yake atakuwa na udhaifu, na Mungu hawezi kuwa dhaifu kwa viumbe wake aliyowaumba. Hivi kweli tunaweza tukapata uhakika gani wa kusema kwamba huyu ni Mungu amezaliwa, kalia kama tulivyolia mimi na wewe tulivyozaliwa, yaani kavaa kama jinsi ambavyo tulivyovaa mimi na wewe tulivyozaliwa, alafu awe Mungu huyu katika hali za namna hii? Kuna mapungufu mengi sana yanayoonyesha kwamba Yesu ni Mungu, wakati ye mwenyewe Yesu anatangaza yupo Mungu na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe ndiye Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu mwenyewe kwa kauli yake anatamka maneno haya kwamba anawatambulisha watu wamjue Mungu, kwamba Mungu sio yeye, yeye ni mtume tu. Maneno yake mwenyewe Yesu anasema hivi. Kwa hiyo akitokea mchungaji au mtu fulani akasema ya kwamba Yesu ni Mungu ambaye aliyovaa mwili, wakati ye mwenyewe Yesu anasema yeye ni mwingine na Mungu ni mwingine, yeye ni mtume na Mungu ni mwingine. Sasa mimi navyoona kilicho bora zaidi ni sisi kumwamini Yesu mwenyewe aliyoyasema hayo kuliko kumwamini mtu mwingine anayetuaminisha kwamba Yesu ndio Mungu mwenyewe, wakati ye mwenyewe anasema hapana, mimi ni mtume.
Kwa hiyo nafikiri kitu kizuri zaidi ni sisi kumkubali yeye Yesu mwenyewe kwa yale aliyoyasema yeye mwenyewe kuliko tumkubali mtu mwingine ambaye anamsemea Yesu katika hali za namna hiyo.
Huyu ambaye anakuwa anamsemea Yesu, maanake anaingia katika maandiko kutoka katika Biblia, na utakuwa shahidi kama umefuatilia pia.
Sahihi.
Kwa mfano Bwana Meshack na watu wengine ambao nishakutana nao wana maandiko, mimi siyajui, nimeyasahau, lakini ningeweza kuyakumbusha hapa.
Sahihi.
Aliingia kwenye Bible kabisa, kuna andiko fulani, andiko fulani akali ambapo Yesu alijielezea alikuwa ni Mungu, yaani katika namna hiyo, sema akaja katika
Ndiyo. Hapo mwanzo ilikuwako neno au ndio hivyo?
sio hiyo. Kuna maandiko fulani mengine ambayo mimi siyafahamu.
Ndiyo.
Tuendelee tu nafikiri na vingine hivi vinakuja katikati, kwa sababu mjadala upo, hauwezi tu kuelezea tu vya Meshack.
Sahihi.
Mimi pia nikiona kitu nataka tuulize, kwa lazima tutauliza pia katika nani pale, katika majini.
Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi.
Kwa majini hawa wengi hawa ambao wanawapanda watu, wanaoingia watu ni wabaya.
Yaani ni mashetani tu hayo.
Huyo mzuri hata mchawi anaweza akamuita afanye naye kazi au awe nini.
Haiwezekani.
Shehe kama wewe unaweza ukamuita, yuko wapi?
Haiwezekani. Haiwezekani. Anaishi katika mazingira yao. Nimesema kuna alamul jinni, kuna ulimwengu wa majini, na wao wanaishi kama tunavyoishi sisi wanadamu, kwa maana na wanafanya kazi zao kama jinsi ambavyo tunavyofanya sisi wanadamu.
Ukitaka uwaone unawaonaje?
Kuwaona ni ngumu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, innahu yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawnahum, kwamba yeye anawaoneni yeye pamoja na jamii zake katika hali ambayo nyinyi katika macho ya kawaida hamwezi kuona. Hatuwaoni kwa sababu gani? Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kuna vitu vinavyoitwa almaujatu fawqa albanafasanji walmaujatu tahta alhamra. Kitaalamu kwamba kuna mawimbi yanaitwa mawimbi yaliyo chini ya rangi ya zambarau na kuna mawimbi yaliyo juu ya rangi nyekundu. Macho ya mwanadamu kuna vitu yanaona katika maujatu, katika kiwango cha mawimbi ambayo yaliyo chini ya rangi ya zambarau na yaliyo juu ya rangi nyekundu. Tunaposema rangi ya zambarau, maana yake tunaikusudia ni nuru hafifu, yani nuru baridi. Tukisema nuru baridi ndiyo ambayo walioumbiwa malaika, sawa? Kwa hiyo juu ya nuru hii sisi wanadamu macho yetu hayana uwezo wa kuona, ndio maana sisi kumuona malaika ni ngumu. Lakini kadhalika vile vile fauqa, yani tahta alhamra, yani mawimbi ambayo yaliyo chini ya rangi nyekundu, pia sisi hapa ndipo tunapoona, na yaliyo juu ya hapo hatuwezi kuona kwa sababu ni mawimbi ambayo yanatokana na moto mkali, yani uwezo wa macho yetu unakuwa ni mdogo katika mazingira kama haya. Kwa hali hii sasa, na ndiyo yanasemekana mawimbi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an ndiyo aliowaumbia hawa majini. Kwa hiyo sisi kuwaona ni labda wao wabadilike kutoka katika maumbile yao ya asli waende katika maumbile mengine, labda ya kibinadamu au ya wanyama au wadudu, hapo tunaweza tukaona. Lakini wakiwa katika maumbile yao ya asli hatuwezi kuwaona katika hali za namna hiyo, isipokuwa wakibadilika. Ipo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kutoka kwa sahaba wake anaitwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie. Abu Huraira alikuwa amehifadhi tende za zaka. Kuna watu walikuwa wanaleta pale tende kwa ajili ya zaka. Lakini sasa cha ajabu, Abu Huraira kila anapokwenda pale alipozihifadhi zile tende anakuta zimepungua. Akawa anashangaa, nani anafanya matendo haya? Akasema ngoja nitafanya ulinzi hapa ili niweze kuona nani anafanya wizi wa namna hii. Akakaa pale mahala, ghafla anasema akamuona shaitan ala suratin al-insani, yani shetani akiwa katika maumbile ya kibinadamu, lakini akiwa ajuz, yani kama kizee sana cha kike, kama kibibi kizee kinasogea pale. Kilipofika pale anachukua tende anaondoka. Ile kitendo cha kutaka kuondoka, kwa sababu tayari yupo katika maumbile ya mwanadamu, anaonekana sasa. Abu Huraira akamsogelea akamshika. Alipomkamata pale akamwambia, wewe ndio unafanya wizi huu? Akasema, bana, mimi nina watoto na familia kubwa, hali yangu mbaya, na ndio maana nikasema nao wanaishi kama tunavyoishi sisi wanadamu, hali yangu mbaya, sasa je, nifanye nini? Akamwambia, basi wewe nakuacha leo, Lakini usirudi tena kuja kufanya michezo hii ya kuiba. Akamwacha akaenda zake. Abu Huraira akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipofika pale akamuhadithia, bana, kuna mtu nimemkamata alikuwa anaiba tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyo ni sheitani na ninakwambia ni muongo, kakudanganya kusema hatorudi, atarudi tena huyo. Unaona mambo haya. Sahaba alivyoambiwa vile na Mtume kwamba huyu atarudi, akawa na uhakika ya kwamba Mtume hajawahi kusema uongo.
Okay.
Bila shaka huyu atarudi kweli. Akaenda tena pale Abu Huraira akalala analinda zile tende. Alipokuwa katika hali za namna hiyo, basi yule akaenda tena. Abu Huraira akamkamata tena kwa mara ya pili, akamwambia, sasa wewe nimekukamata hapa, na maadamu upo katika maumbile ya mwanadamu na nimekukamata katika mazingira haya, kunitoroka hautaweza, na kupeleka kwa Mtume ili akuhukumu, kwa sababu hukumu ya mwizi akatwe mkono. Basi yule bwana akaanza kuomba udhuru pale, naomba nisamehe, naomba nisamehe, sintarudia tena, sintarudia tena, na vitu vya namna hiyo. Baada ya kusema maneno haya, Abu Huraira akaona huruma, akamwacha, akamwambia basi usirudi tena, kwa mara ya tatu hiyo. Alipomwambia usirudi tena, yule bwana akaenda tena kumhadithia Mtume. Mtume yule bwana kweli alikuja, Mtume akamwambia na atarudi tena.
Yeah.
Sio kusema eti ndo atakuwa amekomea pale, atarudi tena. Kweli ilipofika mara ya tatu akaja tena yule. Akamkamata tena. Alipomkamata akamwambia, sikiliza, hapa leo mimi sikuachi. Nitakupeleka kwa Mtume. Yule akasema, sikiliza Abu Huraira, mimi binafsi kuna kitu nataka nikupe zawadi ambacho kipo ndani ya mafundisho ambayo ameyafundisha Mtume Muhammad. Ipo siku mimi nimesikia Mtume anafundisha hicho kitu, we nafikiri hujakijua. Hii ni zawadi nitakupa. Akamwambia kitu gani? Akamwambia hicho kitu, we kama unataka hizi tende zako hizi ziwe katika hifadhi, katika kinga, zisiibiwe, kuna aya inaitwa Ayatul Kursi. Ukitaka utuziwie sisi tusije kufanya michezo hii, soma hiyo aya, zisomee tende zako, sisi hatutaweza kuja kufanya matendo ya namna hiyo. Ayatul Kursi, ambayo hii Ayatul Kursi nimemwona pia ndugu yangu Bwana Meshaki anasema Ayatul Kursi ndio ya kuitia majini.
Yeah.
Wakati huyo jini mwenyewe anasema ikisomwa pale katika sisi hatuwezi tena kuja. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ndio maana tunasema huyu ndugu yetu anatuchanganya sana katika mazingira kama, yani anavuruga vuruga mambo, hayakai mahala pake.
Hiyo aya kursi unaijibia hapa au kuna ufafanuzi wake mkubwa mbele?
Kuna ufafanuzi mkubwa mbele utakuja.
Na mimi nitauliza huko mbele. Ngoja niache swali.
Sahihi kabisa. Basi huyu bwana alivyofundishwa hii aya akamwambia sina kuacha, nenda kwa sababu umenipa zawadi.
Yeah.
Mimi kweli katika hadhira ya Mtume siku hiyo wakati anafundisha hii sikuwepo, kwa hiyo sikuwa najua hichi kitu. Basi akaenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume akamhadithia habari hizi. Mtume akamwambia saddaqat wa huwa kadhubu. Haya alokuambia kwamba Ayatul Kursi ukisoma pale hawezi kuja tena shetani yoyote kufanya wizi, ni kweli. Lakini ye mwenyewe huyo alokuambia maneno ana sifa ya kuwa muongo sana, ila haya aliyosema ni kweli. Ndio ile anasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Alichosema hiki ni cha kweli, ila ye mwenyewe ana tabia ya uongo. Kakudanganya mara ngapi? Sirudi, alafu karudi, sirudi tena, karudi. Huyu ni mwongo sana katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jini ili uweze kumuona ni lazima ajibadilishe awe katika maumbile ya kibinadamu au maumbile ya viumbe fulani. Tofauti na hivyo ni ngumu sana kumuona, sababu macho yetu hayana uwezo wa kuona nuru alioumbiwa hawa majini katika mazingira kama haya.
Inawezekana kwa sababu ya kutokuonekana wala uwezo wa kuwafikia hao majini wazuri kama ambavyo unasema, ndiko ambako kuna maanisha au kunawafanya watu wengine waamini kwamba wote ni wabaya,
Naam. Hilo pia linawezekana.
kwa sababu wao wazuri hawaonekani na hakuna namna ya kuweza kuwapata au kuwa nao karibu.
Si rahisi, isipokuwa itokee tu mara moja moja. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Ahmad ibn Salih. Ahmad ibn Salih aliwahi kutokewa na jini mwema anaitwa Abu Zakaria. Huyo jini ahadu min aljinni alladhina aslamu ala yaday rasulillah, ni mmoja katika majini waliosilimu mbele ya Mtume Muhammad, anaitwa Abu Zakaria.
Kusilimu.
Kuslim maana yake kutoka katika dini ya Kiyahudi akaja katika dini ya Kiislamu mbele ya Mtume Muhammadin. Sasa huyu Abu Zakaria, huyu Ahmad ibn Salih, yeye alikuwa na mke wake. Alipokuwa na mkewe, fa asabaha aridun, mkewe akawa mpatwa na maradhi ya shalal, kuparalyze, akawa mparalyze upande mmoja.
Sasa Ahmad ibn Salih akawa anafanya kazi ya kutaka kumsaidia ili kumfanyia tiba yani. Lakini kila anavyofanya hali ikawa ngumu. Akaona sasa nimekuwa peke yangu hapa, basi niendelee kumsaidia huyu mke wangu, lakini pia nioe mke mwingine. Akaoa mke mwingine Ahmad ibn Salih.
Okay.
Alipooa yule mke mwingine, katika maisha wakawa wanaishi naye pia, fa asabaha shalalun, naye pia akapatwa na maradhi hayo ya kuparalyze. Akaona hii kitu inakuwaje hapa? Sasa siku moja amekaa fil musalla wa huwa yusalli, yani katika msala hali ya kuwa anasali. Amesali pale, baada tu anamaliza sala, assalamu alaikum wa rahmatullah, unaangalia kushoto, assalamu alaikum wa rahmatullah, unaangalia kulia, alafu kisha unaangalia kushoto.
Mm. Umenikumbusha kitu hapo. Endelea kwanza kutoa ufafanuzi.
Aiwa, sahihi kabisa, na mimi najua utakumbuka.
Eh?
Basi baada tu ya kumaliza hapo, basi ghafla anasema fi haiti baitihi, pale katika ukuta wa nyumba wake, fadhahara shakhsun abyadu launin, akadhihiri mtu ana rangi nyeupe kabisa.
Eh. Yeah. Mm.
Yule mtu akamwambia ya Ahmad ibn Salih, anatamka, sio amekuja kuingia katika mwili wake.
Mm.
Yule mtu kadhihiri pale katika nyumba yake, yani ametokea katika ukuta wa nyumba yake. Alipotokea akamwambia ya Ahmad ibn Salih, ewe Ahmad ibn Salih, wewe nimeona unapata tabu sana kutokana na habari za hawa wake zako.
Mm. Mhm.
Hawa wake zako wamesibiwa na madhara, na madhara yanatokana na kitu kinachoitwa Amir, ni aina ya shetani, jini wa kishetani ameingia katika miili yao, ndio anawasababishia kuwa katika mazingira kama haya.
Mm. Okay.
Akawaambia basi ipo dua ambayo nimemsikia Bwana Mtume Muhammad akiifundisha, wafanyie hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaponya. Unaona jini alikuwa mwema, haingii kwenye mwili wa mtu, hakai katika mwili wa mtu wala katika maisha ya mtu.
Mm.
Yeye kaona huyu mtu mcha Mungu anasumbuka na hawa watu. Sasa inawezekana ile bakora ya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha kwa ajili ya kuondosha madhara haya, huyu haijui, lakini mimi najua, kwa nini nisije kumweleza?
Mm.
Ndiyo akadhihiri pale katika sura ya kibinadamu, katika ukuta wa nyumba yake, katika sura ya kibinadamu, sio kaingia kwenye mwili wake.
Okay.
Akamwambia, bwana, nataka nikuelekeze bakora ambayo Mtume kafundisha, ukiwafanyia hawa wake zako hawa wanapona hawa.
Mm.
Akamwambia nifanye nini? Akamrejeshea kule kule katika Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii ifanye Ayatul Kursi, wasomee hawa Ayatul Kursi.
Mm.
Kisha baada ya kuwasomea hawa wake zako Ayatul Kursi kwa masiku kadhaa, Mwenyezi Mungu atawaponya, atawaondolea madhara ya hawa mashetani ambao wamekaa katika miili yao.
Okay.
Kisha baada ya hapo fansarafa Abu Zakaria, akaondoka zake baada ya kutoa maagizo hayo.
Mm.
Basi alichofanya akawa anawasomea wale, hazikupita siku 7 wote wakainuka wakawa wazima kabisa, na habari ya maradhi yakawa yameishia pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa unaona jinsi inavyokuwa katika mazingira kama hayo.
Sawa.
Naam.
Shida nafikiri iko hapa.
Mm.
Nilichokuwa namaanisha hapo ni kwamba shida iko hapa.
Mm. Mm.
Yaani ni watu kutoamini vitabu vya imani nyingine.
Mm.
Yaani Waislamu kutoamini juu ya kitabu cha Biblia na Wakristo kutoamini juu ya kitabu cha Qur'an na vyote vinavyohusiana na Uislamu.
Hilo pia ni tatizo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hapa kuna mtu anatusikiliza hapa wa imani nyingine.
Sahih.
Tunaongea, unavyoongea hapa unataja kwa mfano hizo hadithi, sijui ni aya ni nini.
Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine anaona kwa sababu haamini Qur'an, anaona vyote hivi ni kama tu viliandikwaga tu na Waarabu fulani wajanja wajanja huko wakiwa na malengo fulani.
Mm. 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 Mm.
Wako watu wa hivyo.
Sahih.
Na wako pia Waislamu, sijui kama nao utakuwa hivyo, ambao wanaamini Biblia pia ni kitabu ambacho kiliandikwa tu na wachungaji fulani kwa ujanja ujanja kwa ajili ya kupata sadaka za watu.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo mimi nina kitu kimoja ambacho nataka nikwambie hapa, nafikiri kitakusaidia.
Mm. Ndiyo. Naam.
Linapokuja swala lolote kuhusiana na imani, mtu anapokuja hapa kuelezea kuhusiana na imani, manake lengo lake ni jema, anaguswa Mungu yule mlengo.
Mm.
Unajua hata Mkristo, wewe Muislamu, lakini Mkristo unaweza usimkubali, lakini ukiingia kwa Mkristo ndani, Mkristo maana yake anamlenga Mungu huyo kabisa yule mwenyewe aliyemuumba yeye, aliyemuumba yeye maana yake anaamini ndio aliyeumba kila kitu.
Mm. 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 Kitu sahihi.
Kwa Mkristo pia akija Muislamu,
Mm.
ukiona anazungumzia Mungu, unajua anamzungumzia Mungu huyo wa picha hiyo ambayo wewe unamwabudu katika imani yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shida ni Kutoamini imani nyingine pamoja na hivyo vitabu. Kwa hiyo pointi yangu, akija mtu yoyote hapa akielezea kitu kuhusiana na Mungu, kaa, kisikilize, kichukue, kwa sababu ni chema. Anakuja, hakuna mtu anakuja hapa aelezee masuala ya shetani, labda anampenda shetani, wewe tumwendee shetani, tumtumikie shetani.
Hakuna. Mm. Mm.
Hakuna. Watu wote hapa wanakuja katika njia njema ya kuelekea kwa Mungu.
Sahihi.
Kwa hiyo hizo tofauti tofauti sana zinakuja kwa sababu watu hawataki kuamini katika imani nyingine.
Sahihi. Mm. Mm. Tatizo hasa mimi ninaloliona ni kweli hilo ni moja katika kitu cha namna hiyo, lakini cha pili ni je, ni Mungu gani? Hilo ndo swali pia la pili, ni Mungu gani ambaye tunayotakiwa kwa Mungu huyo tuweze kumwabudu?
Na Mkristo hivyo anajiuliza kwa sababu
Hii ndo shida iko hapo pia.
Okay. Sawa.
Naam, ambapo baadhi ya Wakristo mfano kama Wasabato, kuna baadhi ya watu huwa wanawaita Wakristo namba mbili, yani Waislamu namba mbili, kwa sababu wana mambo mengi ambayo ukiyatazama yanafanana fanana sana na Waislamu.
Sawa. Na Uislamu. Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa tatizo ni moja tu. Je, huyu Mungu ambaye tunatakiwa kumwabudu ni Mungu gani?
Yupi?
Ni yupi kati ya yule tunasema ndio Yesu au ni Allah subhanahu wa ta'ala? Hapo sasa ndo penye shida inakuja hapo. Lakini ukiitazama vizuri utabaini ya kwamba mimi ni Muislamu, kwa hiyo lazima nizungumze katika imani yangu ya Kiislamu kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mwenyezi Mungu wa kweli.
Kuna mtu hapa anakuwa anasikia sikia tu kila siku Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sahihi.
Nimetamka vizuri bila shaka.
Naam, umejitahidi.
Mfano mojawapo alikuwa ni kwa mfano Meshack na watu wengine na pengine wa imani nyingine, wakitamka neno wenyewe wanaona ni kama Mungu fulani hivi wa Waislamu ambaye ana mapungufu fulani hivi ambaye nyinyi mnamwabudu nini, yani picha inayokuja kwa watu wengi inakuwaga ni hiyo.
Ndio. Mm. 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 Sahihi.
Unanielewa vizuri kama ambavyo umeuliza swali ni Mungu gani ambaye anatakiwa aabudiwe, lakini haya maswali ni marefu, ni mapana sana na huwezi kuyamaliza.
Nakuelewa vizuri. Kuabudiwa. Mm. Sahihi. Ni mapana sana. Mm. Ndio.
Huwezi kuyamaliza. Sema mimi ambacho nakipenda tu ni kitu kimoja, ni kwa sababu na sijui, lakini na imani Mungu mwenyewe anafurahia hiyo vita, kwa sababu anaona hawa ni watu wawili ni mapigano yao yanataka kuja kwangu.
Mm. Sahihi. Naam.
Umeelewa? Kwa mimi na imani anakuwa kuna namna fulani hivi anaifurahia.
Sahihi. Mm. Mm.
Sasa tulitoka kidogo tukawa tuna discuss vitu vingine.
Naam. Mm.
Jibu hoja moja wapo pia ya Meshack, tuendelee.
Sahihi.
Ya katika kuweka sawa.
Sahihi. Katika miongoni mwa hoja za msingi sana ambazo mimi ningependa kuzijibu ni hoja hii ya hawa majini. Cha kwanza kabisa tuitazame hii hoja sahihi kabisa ya hawa majini. Na baada ya kuitazama hii hoja ya hawa majini, nafikiri katika vipindi vinavyokuja pia tutaangalia na hoja nyingine zote, yani mimi nitazipitia hoja zake vizuri kabisa na tutazijibu kwa ufasaha wa hali ya juu.
Sawa sawa.
Unajua kinacholeta shida, nilisema pale mwanzo, ni tofauti ya lugha. Tofauti za kilugha ndio vitu ambavyo vinavyoleta shida sana sana sana. Tunapowazungumza majini, na sisi tukasema kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Hapa yeye akasema hakuna jini mbaya, yani hakuna jini mzuri, wote hao majini ni waovu tu, wabaya tu, ni mashetani.
Wabaya.
Mimi narudi pale pale kujaribu kutoa ilmu katika suala hili.
Umefungua nini hiyo?
Hii nimefungua ni Sahihul Bukhari, yani kitabu cha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na baadhi ya tafsiri ya al-Imamu Tabari katika suala la hawa majini.
Okay. Sawa.
Naam. Tunaposema hawa majini, kwa mujibu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kwa mujibu wa wanavyuoni ambao wamemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammadin, wao wanatuelezea katika habari ya jini. Jini ni nani? Anasema aljinnu fahamun aqsamun wa farqun. Anasema hawa majini namna walivyo, yani wanafahamu, lakini kadhalika na wana migawanyiko yao na makundi yao. Ndivyo jinsi ambavyo walivyo hawa majini. Anasema fihimu tayyibun wa fihimu alkhabith.
Ndani yao wapo wazuri ambao hawaingii katika miili ya wanadamu wala hawawashawishi watu kufanya mabaya, na miongoni mwao wapo wachafu ambao sisi Waislamu tumefundishwa sana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kujilinda. Lakini tunaposema shaitani haibaki kwa majini peke yao. Shetani hawezi kuwa jini peke yake, pia mwanadamu anaweza kuwa shetani kwa mujibu wa Qur'an.
Kwa shetani ni sifa.
Ni sifa. Naam. Akiwa mtu anafanya mambo maovu anaweza akaitwa shetani.
Okay.
Naam. Na hii sio tu kwa Mtume Muhammad, hata kwa Yesu pia ameita hivyo. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Anamwambia Petro, wewe ni shetani kwa sababu ya kuwa wewe shetani unawaza ya watu, huwazi ya Mungu. Kwa hiyo hapa Yesu anatubainishia kumbe ushetani ni sifa, ushetani sio kiumbe, ni sifa ya kiumbe ambayo yoyote anaweza kuwa nayo.
Okay.
Basi na hivyo hivyo ndivyo ilivyo pia kwa majini, kwamba miongoni mwao wapo wabaya na miongoni mwao wapo wazuri. Na ndio maana Mtume akatufundisha tunapokwenda hata khalai, msalani, kuna dua pale. Sisi Waislamu kabla ya kuingia msalani kuna dua inatakiwa uombe, useme a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Useme ninajilinda kwako Mola wangu kutokana na mashetani wabaya ambao hukaa katika sehemu chafu.
Kiarabu iko umekitafsiri.
Naam, ni Kiarabu nimetafsiri.
Ni sawa na mtu arahisishe tu afupishe.
Naam.
Mwenyezi Mungu nilinde mimi naingia chooni.
Nilinde kutokana naam, tayib, sahihi kabisa.
Inakuwa ni hivyo. Au ina taratibu zake.
Mwenyezi Mungu naomba unilinde kutokana na mashaitani wabaya wanaopenda kuishi katika maeneo machafu, kwa sababu chooni kabla ya kuingia.
Hiyo ni kabla ya kuingia
Alafu kisha sema hivyo unatanguliza mguu wa kushoto.
wa kushoto.
Aiwa, unaingia.
Kwa hii hata Mkristo itamsaidia pia.
Hata Mkristo pia itamsaidia kufanya hivyo. Ukishamaliza haja zako unatoka unasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea uchafu uliokuwa unanisumbua na amenipa afya, kwa sababu uchafu umeniondoka. Anajua afya sasa itakuwa salama. Yani unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tendo lile, kwa sababu kuna watu mpaka wamuone daktari ndo waweze kupata ile haja katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anaposema sisi Waislamu na mashetani ni sawa sawa, anakosea sana, kwa sababu huyu mtu atakuwa anadanganya, kwa sababu sehemu nyingi sana Uislamu na Qur'an unatufundisha kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za mashetani katika hali za namna hiyo.
Akisema hivi pia nyinyi Waislamu na majini ni kitu kimoja. Yuko sawa, yuko sawa.
Hayuko sawa. Yaani akisema nyinyi Waislamu na majini ni kitu kimoja. Hii lugha mimi naweza kuitafsiri katika pande mbili. Pia unaigeuza upande wa pili. Na nyinyi Wakristo mathalan na mashetani ni kitu kimoja. Pia ukigeuza hivyo inakwenda sawa. Kwa nini? Naendelea kwanza hapa ili tuone majibu hayo.
Sawa. Sawa sawa.
Akasema kwamba miongoni mwao wapo majini ambao ni wazuri na miongoni mwao wapo majini ambao ni wabaya. Wafihim aljahmiyun, na miongoni mwao wapo majini wa kijahmi, yani wanaoabudia moto wapo. Wafihim as-sunniyun, na miongoni mwao wapo majini ambao ni sunna, yani watu wa sunna, yani wale wanavaa yani kanzu fupi na ndevu nyingi wale. Miongoni mwa majini pia wapo wa namna ile sunni.
Suni. Kuna Suni na Shia.
Ayo sasa sunni hawa.
Wewe ni Shia Suni?
Mimi ni sunni wal jamaa, yani ni sunni ambaye inafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad na umoja aliotuhusia Bwana Mtume Muhammad, tusitofautiane, tusitengane tengane katika Uislamu.
Kwa kuna Suni na Shia ni nani tofauti?
Tofauti sana. Yani kwa sisi yani sisi sunni wal jamaa, sisi mashia hatuwaelewi kabisa.
Yupi yuko sawa?
Hatuwaelewi kabisa. Yani wana vitu vingi ambavyo sisi tunasema kwamba vinawatoa katika dini ya Kiislamu.
Wamevitoa wapi hivyo vitu?
Vingi sana. Mfano, wana baadhi yao wapo ambao wanaowatukana masahaba wa Mtume, wapo ambao wanaowatukana wake za Mtume. Sasa Mtume anasema la tasubbu ashabi faman sabba ashabi fahuwa zindiqun, usiwatukane sahaba zangu, yoyote anawatukana sahaba basi jueni huyo ni mwanaharamu, ni zindiki huyo. Sasa kwa kuwa wanafanya matendo hayo, katika Uislamu hapana.
Lakini ni Waislamu pia na wanatumia Qur'an.
Hapana.
Wao wenyewe wanasema ni Waislamu, lakini kwa mujibu huu sisi tunasema Uislamu wao una mashaka makubwa sana. Siwezi kuwatoa moja kwa moja, lakini una mashaka makubwa sana katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo wafihim sunni, miongoni mwao wapo ambao sunni wal jamaa, wafihim rafidhiyu, na miongoni mwa hao majini wapo majini mashia, ndio hayo ulikuwa unayasema hapa, marafidhi hao. Wafihim an-nasraniyu, na miongoni mwa hao majini wapo manasara, kwa maana Wakristo wapo miongoni mwa hao majini. Wafihimul yahudi, na kadhalika miongoni mwao wapo Mayahudi.
Qurani inamtambua Mkristo?
Vizuri tu
Inamtambuaje? Maki nimesikia hapo.
inamtambua Mkristo ya kwamba ni katika jamii ya watu, na inamtambua Mkristo ya kwamba ni mmoja katika watu ambao wanaoabudu kupitia katika taratibu za Nabii Isa, lakini wameacha ule utaratibu ulio sahihi wa Nabii Isa alayhi salatu wasallam. Inawatambua vizuri.